Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza hatuna budi tuweze kumshukuru Allah tabarak wa taala ambaye ameweza kusimamisha mbingu saba bila ya nguzo, na Allah ambaye ametujalia mimi na wewe leo hii tunaweza kupumua bila hata ya kulipia. Lakini tuweze kuchukua au kupeana neno moja ambalo litakuwa ni faida kwetu sisi na kwa jamii inayotuangalia. Ndugu yangu, kaa ukijua Allah tabarak wa taala aliumba mwili mzima wa mwanadamu na akautia roho, lakini ndani ya mwili huu wa mwanadamu akaumba kitu ambacho kina nyama tupu, hakina mfupa wala kitu chochote chingine. Kitu hichi ni kalbi, ni moyo. Na moyo huu Allah subhanahu wa ta'ala akaupa kazi maalum. Usitake kuupa moyo kazi ambayo sio yake. Allah akaupa moyo kazi tatu kwa nne tu. Kazi ya kwanza ya moyo Allah ambayo kaupa moyo ni kuweza kuhifadhi Qur'an tukufu ambayo ni kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana mpaka dunia itaisha hutomsikia mtu akasema kwamba ameihifadhi mathematics yote katika moyo wake, amehifadhi somo la history lote katika moyo wake, isipokuwa ataambiwa huyu mtu ana cramming capacity ya kuweza kuhifadhi vitu katika ubongo wake. Lakini ukisikia mtu kahifadhi Qur'an, tunasema kwamba huyu mtu amehifadhi Qur'an yote katika moyo wake. Ndio maana tofauti katika maneno ya English au Kizungu unakuta kuna kitu kinaitwa cramming, halafu na kuna kitu kinaitwa memorizing. Ukiambiwa mtu amememorize, maana yake kwa kupitia moyo, na amecram kwa kupitia ubongo. Kwa hivyo hiyo ndio kazi ya kwanza ya moyo, kuweza kuhifadhi Qur'ani katika mwili wa mwanadamu. Kazi nyingine ya moyo ni kuweza kusukuma damu katika process za inhalation and exhalation of air. Maana yake kuweza kuingiza oxygenated blood na kuweza kuitoa deoxygenated blood katika moyo wako, ikafanya kwamba isafike damu na itembee vizuri katika moyo wako. Lakini kazi ya mwisho ya nne, ya tatu na ya nne ya moyo ni kuweza kuweka upendo pamoja na kuchukia. Ukimsikia mtu amependa, basi mtu huyu hapendi kupitia macho yake wala ubongo wake, isipokuwa kazi yake moyo ni kuweza kupenda. Lakini ya nne pia ni kuweza kuchukia. Basi tusiupe moyo wetu kazi nyingi ukasema kwamba moyo unafanya kadha wa kadha wa kadha. Hizi ndio kazi tatu kwa nne za moyo. Kwa hivyo kuanzia leo kaa ukijua kwamba kazi ya moyo ni kuhifadhi Qur'ani, kupenda, kuchukia na kusafisha damu katika mwili wako. Hii ni according to the Quran, according to Sunnatun Nabawi. Hii ni kutokana na Qur'ani, pia inatoka na katika sunna za mitume. Hii ndiyo tunaiita Quran and Science. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.